Mtazamaji wa Global TV Online, karibu katika Global Sports, ambapo miongoni mwa matukio machache kuyasikia ni hili la kocha kupigwa risasi huko nchini Argentina akiwa uwanjani.
Clasificación, ¿no?
Exactamente, sí.
Bueno. No sabemos.
Jumapili Oktoba 31 huko nchini Argentina, kocha wa klabu ya Ferro de Gerenal Pico ya nchini Argentina, Mauricio Romero alipigwa risasi wakati mchezo unaendelea katika ligi ya Argentina kwenye mchezo wa ligi daraja la tatu uliopigwa usiku wa Oktoba 31 mwaka huu. Mtanange huo wa kundi A kati ya Ferro de Gerenal Pico na Huracan Las Heras ulipigwa katika dimba la Estadio General San Martín lililopo jimbo la Mendoza nchini Argentina. Kocha Romero alijeruhiwa katika bega lake kama inavyoonekana katika picha na kukimbizwa hospitali kwa ajili ya matibabu. Mkanda wa video unaonyesha mara baada ya wachezaji kusikia mlio wa risasi walienda kumzingira kocha huyo kufuatia mashabiki wa Huracan Las Heras kusababisha vurugu na kupigana wenyewe kwa wenyewe wakati kikosi chao kikicheza na Ferro de Gerenal Pico. Romero anaendelea vizuri na yuko salama. Na hiyo ni taarifa kutoka katika ukurasa wa Twitter wa klabu ya Ferro. Baada ya kocha huyo kutoka uwanjani alifanyiwa vipimo katika hospitali ya karibu, lakini baadaye alitoa taarifa kwa polisi. Klabu ya Huracan ilisema mapigano hayo yanaiharibia klabu hiyo na kuwaomba wale wanaohujumu klabu kukaa pembeni ili mashabiki wa kweli warudi mchezoni. Mechi hiyo ilisitishwa mwishoni mwa kipindi cha pili huku Huracan wakiwa mbele kwa mabao 3-1. Mtazamaji, na hiyo ni update ya kimichezo kunako uga wa kimataifa baada ya kocha huyo kupigwa risasi akiwa uwanjani wakati mchezo ukiwa unaendelea. Endelea kuifuatilia Global TV katika mitandao ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
No sabemos qué pasa, todo el mundo sale corriendo, pero no sabemos, no entendemos qué pasó, ¿eh?
Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawataarifu umma wa Watanzania kuwa inaandaa maonyesho ya sita ya bidhaa za viwanda vya Tanzania yatakayofanyika kuanzia tarehe 3 hadi 9 Disemba 2021. Maonyesho haya yatakayoenda sambamba na sherehe za miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika yana kauli mbiu isemayo tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania, ikihamasisha Tanzania kutumia bidhaa bora zinazozalishwa na viwanda hapa nchini. Maonyesho haya yatafanyika kwenye uwanja wa maonyesho wa Mwalimu Nyerere Sabasaba. Kwa ushiriki au maelezo zaidi, tafadhali wasiliana nasi kupitia barua pepe sac@tantrade.go.tz, Instagram @TanTradeTz, Facebook TanTrade Tanzania na Twitter TanTrade Page, au piga simu namba 0758001021.